Wakati Simba wakiendelea kufurahia ubingwa wao wa ngao ya jamii kwa msimu huu wa 2023, wengine upande wa pili wamekuwa wakilalamika tu na wakimlalamikia mwamuzi. Kwa nini golikipa wa Simba Ali Salimu alikuwa anasogea kabla ya mpira kupigwa kwenye penati ambazo zimewakutanisha Simba na Yanga kwenye ile changamoto ya mikwaju ya penati? Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amewachana Yanga kwa jambo hili. Yeye ameposti video clip ikiwaonesha wachezaji wa Yanga wakicheza tu kama disco hivi na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: sisi tunafanya mazoezi ya kupiga penati, nyie mnacheza baikoko, halafu mnaanza kulialia eti Ali Salim ametoka nje ya mstari. Na bado hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akipigilia msumari kwenye lile jambo ambalo watu wanalalamikia. Kwa nini Ali Salim golikipa wa Simba alikuwa anasogea kwenye mstari kabla ya penati kupigwa kwenye ile changamoto ya mikwaju ya penati kwenye fainali ya ngao ya jamii Simba na Yanga? Hatimaye Simba kwa kipindi cha misimu miwili wakiwa na ukame wa makombe wameshaanza kunyakua kombe hili mapema mapema tu kwa msimu huu wa 2023. Wengine wanalalamika na kusema kwamba sababu ya Fiston Kalala Mayele kwenye michezo hii ya ngao ya jamii amekuwa akiziamua yeye. Yeye hayupo ndani ya kikosi kwa sasa, yuko Piramidi. Ndio sababu ya Yanga kufungwa, na wanasema angekuwepo Fiston Kalala Mayele wasingefika kwenye hii changamoto ya mikwaju ya penati. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.